So Azziad, unafaa ujue kuwa we were clapping for destruction. We were not cheering for peace. Kuna time ulikuwa juu, mtu wangu, tulikuwa tunakuona una fly business trips, first class seats, unakula mzuri, mtu wangu, you are glowing as fuck, you are looking even pretty. Tunashangaa, hey, huyu ni Azziad yule mwenye tulikuwa tunajua? Yeah, Azziad wakati ulikuwa unakuja ulikuwa very very ugly, but time do ikaanza kuingia vizuri, ukaanza wewe una kidogo unapewa some few one twos na wanaume hapa na pale, ulikuwa una glow vibaya. But kitu huku realize ni wakati tulikuwa tunakusifu, yeah, tunakusifu kwa X and all these platforms, tulikuwa tuna cheer for your destruction. We were not clapping for peace, we were cheering for your destruction. Ndio maana saa hii venye uko chini, kila mtu ako juu yako, mtu wangu. You are trending the whole country for like a week or two. Tulikuwa tunangoja hii time. Ah, Azziad ako chini, kujeni muone, kujeni, oh, international people, kujeni muone Azziad ako chini. Ah, kumbe alikuwa in debt. Ah, kumbe hii kufloss yote, hii kuflex kila pale, kumbe ni deni, mtu wangu. Alikuwa ni con woman. Ah, hivyo ndo sisi tuko. That's why unaona tuko uko mikononi mwa all these motherfuckers, content creators. Wanakuongea vibaya sana, wanatafuta clout na wewe. Hata pia mimi hapo niko mmoja wao, najaribu kutafuta clout na wewe. But sikiza, we were not cheering for peace, my sister, right? We are not cheering for your improvement. Tulikuwa tunacheer tungoje ni lini ataanguka huyu jamaa. Huyu ametutesa sana. But kuna kitu moja unafaa ujue kuwa kila mtu hapo ako in debt. So I stand with Azziad. Acheni kushinda mkisema, oh, sijui ana con watu. Kila mtu hapa ni con man na con woman. Hii Kenya, starting from the dog, cat, cow, chimpanzee, you, wazazi wako, kila mtu ako in debt hapa. Wengi wenu najua mko na HELB loans, right? Uko na students loans hapo hujailipa. Haya, nini tena? Uko na rent overdue ya over 3 months hujailipa. Hiyo ni debt. Uko na kazini kwako anakudai, ulienda ukavunja gadget huko, sasa hivi unakatwa mshahara kila mwezi. Ah, umechukua simu ya lipa mdogo mdogo. Aya, unajaribu kung'ara huku nje kwa street, unatoka umedunga fiti, lakini mpesa yako haina kitu. So kila mtu ako in debt, nigga. Everybody is faking in this life. So acheni kuingilia Azziad, yo, kumbe hii pesa yote amekuwa kifake. Yeah. Hata mimi pia mimi na fake hapa. Baya sana. So everybody is fake. None of us is free. To be honest, none of us is free out here. So acheni kuingilia Azziad ati oh, sai kumbe hii pesa yote ilikuwa anapora watu. Oh nini? So what? So what? Wewe kwani upori wewe hapo, hey, check, uko clean. Even Jesus was in debt, nigga. He had to die in order to pay for our sins, right? So pia Yesu alikuwa in debt. Ndio maana akalia akasema, oh Lord, please take this cup away from me. Alikuwa in debt, alikuwa overwhelmed. Sasa yeye ni Mungu na ako overwhelmed, je wewe? So acheni kuingilia Azziad hapa. In fact, Azziad, you should quit posting those videos of you as crying. So it is inhumane. Oh, I'm going through a lot, please allow me. Unajifanya unalia, unalia nini? Fuck them. Na uende silent kabisa, sema yeah. Hata kwanza unafaa una tweet kabisa, unasema yeah, so what? Yeah, I'm in debt, so what? Kenya yenyewe inadaiwa na China for all these millions. Na mbona tubonge? Uh-uh. Hata cha Kenya bro, mamako hapo, not even your mother, you yourself unadaiwa hapo na HELB loan na ubongi, lakini all of a sudden this kwa kuwa ni what? Kwa kuwa amekuwa influential, so mnamkujia kila mtu ati oh, tunataka tujue hii pesa unatoa wapi, nani amekulipia hii. What? Acheni upuzi bana. Z. So Azziad, fuck them people. Fuck them people. Kuanzia mwanzo hawakuwa na cheer for your improvement. They are waiting for this day to come. Na venye imekuja sahi, they are all over your face now. So umerealize hivyo? Yeah, so fuck them people. Yeah. So you're all in debt up. And especially content creators, this is what, not even me, I'm not even big wig here, but most of these content creators are faking as fuck from their backgrounds.
From where they shoot their videos, from how they live, venye wana move, they are all faking. So tunafaa tujue hii from the start. Ona, lazima si ati lazima, but most of them wanaamini kuwa wakiflash some stuff on the internet wata gain more influence, more views. Ndio unaona wanafanya vitu kama hizi, right? So let alone content creators, hata pia sisi watu wa ground huku chini tuna fake vibaya sana. Sasa tusiingilie mtu mmoja ati angau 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 nini, ha? So kila mtu afanye venye anataka kwa hii maisha, as long as he will take accountability, right? Yeah. So tuache kuchukua, no. I stand with Azziad from the start. I stand with that girl. Na huyo mtu wake hata nashindwa mbona ametoka kwa limelight ati akisema ati mbona anatajwa nini nini. Come on now. Ama hii kitu ni clout. Jua Azziad alienda kimya for months or so. Alafu all of a sudden kuna kuja kitu kama hii. Azziad kuna anataka kutoa ngoma nini? Hiyo siku hizi hata siwaamini Kenyans. I swear, siamini kabisa. Kila kitu huwa mna fake. Mna create some narrative, mgain some influence, some attention, alafu all of a sudden mkuja na kitu mpya. Please subscribe to my channel, join my channel. Na. Hizi hata labda ni clout chasing hii. Hata hizi mna siku hizi mna fake some breakup. So mimi nime break up na mtu fulani, fulani na fulani. Ili yeah. Yeah, I know it might be a game. Who knows? Inaweza kuwa ni game hiyo wanatuchezea, right? Kuna kitu real siku hizi. Very few. Hakuna kitu real mtu wangu. Wengi wana fake, wana create some narratives, alafu wakuja tutuwekee sasa kwa mnet ndio tuamini. Kumbe ni hivi. Alafu sana sana wasanii wanasema tume break up na udem. Alafu anakuja anatoa ngoma hapo chini. Na ngoma inapiga million views in 3 days. Nashindwa ala. Mchezo wa town. Mchezo wa town. But listen, Azziad, fuck them people. They were waiting for this time to come. If this is true, they were waiting for it. So fuck them people. Kwanza unafaa uende silent huko kabisa, usikuwe kama Kairo watu na shida. Lakini uzuri wewe umeadmit kuwa you are going through a lot. Kairo haizi admit hiyo. But hata chana na Kairo, wewe ni mtu mwingine wa kifedule, chana naye. Wewe ni kwako Azziad, wewe chill sahi. Jua hivi ndio ilifaa kuwa. Wenye imeandikwa ndio itakuwa, Azziad. So wewe kama uko in debt, nigga, deal with your debt pole pole. And no, these people don't fuck with you. They're just waiting for this moment to jump on it. You've already seen it, right? Na kila mtu ako in debt hapa, so msiseme shit, nyamaza hivyo hivyo. Maumbwa nyinyi. Maumbwa jamaa.